Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi man i'tasama bihi najahu wa man ata'ahu bifadlihi kafahu wa man sa'alahu min birrihi a'tah wa man da'ahu sami'a nida'ahu wa labbahu wa man shadda lahu bil ibadati wal mahabba qarrabahu ilayhi wa adnah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu alladhi ahabbahu wastafah. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wapenzi wa Kiislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumza maneno ya mwanafalsafa mmoja, maneno ambayo yana faida nyingi sana. Maneno haya ni maneno ya mwanachuoni mmoja ambayo yamekusanya maana nyingi. Mwanachuoni huyu anasema, man ahana khamsatan khasira khamsa, mwenye kuyapuuza mambo matano basi atapata hasara ya kupitwa na mambo matano. Man ahana khamsatan khasira khamsa, mwenye kupuuza mambo matano atapata hasara ya kuyakosa mambo matano. La kwanza, man ahana alulamaa khasira dina, anasema mwenye kuwapuuza wanachuoni atapata hasara ya dini yake. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba yeye hatakuwa na faida, hatapata faida za dini, kwa sababu wanachuoni mtatakiwa akae nao karibu ili aweze kuchukua maneno yao, apate faida, apate ziada katika dini yake. Kwa mwenye kuwapuuza wanachuoni ni kwamba atajibwa, yani kwamba hatapata faida, atapata hasara ya dini yake. Akasema waman istakhaffa bil umara, na mwenye kuwadhereu viongozi wa dunia, hasira dunia, ni kwamba atapata hasara ya dunia. Kwa sababu leo kama unataka maendeleo ni lazima ukae na viongozi wa dunia ili waweze kukuelekeza kwamba upite hapa, upite hapa. Kwa hiyo kwa kule kuwadharau viongozi wa dunia utapata hasara ya dunia yako. Tatu, waman istakhaffa bil aqribaa khasira almawadda. Haya, mwenye kuwadharau al-aqribaa, ndugu, ni kwamba huyu atapata hasara ya kunyimwa mapenzi ya ndugu. Huyu ataishi upweke, huyu ataishi upweke, atakuwa na kivumvu saa zote. Akasema waman istakhaffa bi ahlihi, haya, na yule mwenye kuwadhereu ndugu zake, ahali zake, watu wa nyumbani, watoto, mke wake zake, huyu anasema khasira tiba alaish, atapata hasara ya kuzuiliwa maisha mazuri. Mara nyingi sana, kwa sababu watu wa falsafa wanasema dawamul hali min almuhali, kudumu mtu katika hali moja ni katika mahali. Huwezi kuwa siku zote una nguvu. Kwa kuna watu leo, ndugu zangu, wanatelekeza familia zao. Kuna watu, ndugu zangu, hawajali wake zao. Kuna watu hivi leo hawajali watoto wao. Matokeo yake ni kwamba huyo atakuja kuzeeka. Huwezi kuishi na nguvu siku zote, huwezi kuishi na kipato siku zote, na kama ni mfanyakazi utastaafu, utafika mahali hela zitakwisha.
Sasa itabidi kwa wakati huo utegemee watoto, lakini kwa sababu ulikuwa umewapuuza puuza, hukuwajali watoto, utajibwa kuwa na maisha mazuri baadaye. Lakini akasema waman istakhaffa bi awamiri llahi wa rasulihi khasira ridha, mwenye kudharau amri za Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake, atapata hasara ya kupata radhi za Allah, ya kukosa radhi za Allah. Huyu atajibwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kudharau amri za Allah subhanahu. Ni mara ngapi leo Waislamu wanadharau amri za Mungu? Watu swala, mtu tangu amezaliwa hajaswali, tangu amezaliwa hajafunga, na mambo mengi sana ya Uislamu hana habari nayo. Mtu huyu ni kwamba atakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa machache hayo yatoshe. Tutakutana katika kipindi kingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.